Wapenzi watazamaji, ngoja tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Twende vimacho wanangu, vimacho. Ai, vimacho jamani, vimacho. Lakini vimacho havipandi kwa sababu mechi iliyopita tulitoka sare na JKT Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Yanga tulitoka katika kipindi kigumu sana. Wakati tumetoka sare na JKT, tungeshinda ile mechi na JKT tungekuwa na advantage ya kuongoza ligi mpaka leo. Lakini ile mechi ilitukataa, ndio maana tukaweza kutoka sare. Sasa kuna litoto la Kinondoni limejichanganya. KMC mtoza ushuru. Hey, mdogo wangu sikuachi. Yaani hata uende ukaloge Tanga, Sumbawanga, sijui wapi, mimi lazima nikufumue. Yaani hapo hapo kwenye geto lako lazima nikufumue na nikupelekee moto. Hata kama ukishirikiana na waganga wa Simbilisi, KMC mimi sikuachi mdogo wangu. Nina ugwadu vibaya sana. Nimetolewa kilabu bingwa, nimebakiza makombe mawili, la ligi kuu na pia la CRDB. Kwa hiyo KMC, mechi ya kwangu na wewe sitokuonea huruma KMC. Ni lazima nikufungie booster ya kufa mtu. Kwa hiyo KMC umekuja wakati mbaya. Yaani umekuja wakati ambao sisi Yanga tunataka alama tatu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mdogo wangu KMC, mtoto wa Kinondoni, hello hello, wewe. Yaani ni lazima nikupelekee moto hapo hapo kwenye geto lako. Tunajua kwenye mechi ya KMC na Yanga kuna vimtu vitakuwa vinatuombea sisi Yanga tuweze kufungwa na KMC. Sasa kama kuna mtu yoyote anayetuombea sisi Yanga tuweze kufungwa na KMC, basi huyo mtu ni yale maduda yanayovilingishaga mavi kijijini. Yaani namaanisha mikatapila ya mavi. Twende vimacho.